Ingia kwa short.
Unaingia ndani bwana.
Twende MP Nganga.
Okay. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Leo ni siku njema ambayo tumeamkia mambo siku ya Jumanne, siku ile ambaye tumeshapumzika Easter tukamaliza. Jambo la kupendeza ambaye kama kawaida yetu lazima tuchome mambo vile ilivyo, kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Ausemea ukweli, aupinga ukweli, ampinga Mungu. Leo nataka kuzungumza kuhusu mambo ya mambo ya stima kwa wale ambao wamehusika na mambo ya power, wale ambaye wamehusika na pesa ambazo zimetoka kwa energy, lazima tutachoma. Watumane mangunzi wapigane, watume polisi washike watu, lakini kusema tasema tu, kwa sababu ni kawaida yetu sisi kusema na ukweli lazima uta remain. Nasema kwamba ule waziri husika na mambo ya power ya mambo ya energy ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Nataka nikukumbushe Bwana Opiyo Wandayi kwamba mimi ni member ya ODM na tulikupeana hapo kama expert, mtu transparent na mtu accountable kulingana na wadaku wetu na kulingana na wapelelezi wetu, unaonekana kwamba uko na dosari, kitu ambaye haieleweki, ile ambaye tunaona wewe ni kikwazo kikubwa katika serikali na katika mambo ya energy. Kama unajua kabisa uko na dosari, tunakuplease, tunakupembeleza, tafadhali kaa kando, si kwa ubaya. Kaa kando, upatie nafasi watu wapelelezi wapeleleze ofisi yako vile ambaye nakaa. Na kama unajua kabisa umehusika na wizi, itabidi huo funzo kwa wengine, kwa sababu ni aibu sana ukiwa kwamba umepatikana na wizi, mtu ambaye alikuwa minority leader katika parliament, mwakilishi wa ODM na ule ambaye tulikuwa na muamini na mtu transparent na accountable. Ya pili, wewe ni lawyer by profession. Hiyo ina maana kwamba unajua sheria na unajua kabisa katiba ya Kenya vile nasema. Kama umehusika, unastahili kuwa funzo kwa wengine. Kama umepatikana na dosari ya kwamba umehusika na vitu za njia isiyoeleweka, kwa sababu ina maana kwamba watu wa ODM walikuwa na trust mtu ambaye ni thief, conman na obtainer by false pretense. So we are going to deal with you. Na nikwambie ukweli, hata ushinde ukitumana goons, hata ufanye nini, ukweli hatuachani na wewe mpaka tuone nafasi katika ofisi yako, kwa sababu watu wengi wana complain, lisemalo lipo na kama lipo laja. Hatuwezi kuwa kama tunategemea mtu ambaye wewe umekuwa kikwazo kikubwa kwa watu wale wengine. Hauwezi kuwa kama tunakaa na mtu ambaye kila wakati unapiga filimbi ukisema two term, na huko wewe mwenyewe unanyoosha mkono kutoa pesa kwa mifuko ya watu. Wakati ile ambaye jambo umefanya ijafaa, uelewe kwamba umetufanyia sisi, hujafanyia serikali, kwa sababu hiyo serikali si ndio wapatia pesa, na hiyo pesa, na ikiwa kama umepoteza, basi ni umepoteza pesa zetu. Kwa hivyo ndio sababu tuna complain. Hiyo ni jambo ambaye haiangalii ukabila, hata uite Wajaluo wote wakuje, hakuna kitu, I make sense. Njia iliyoko ya maana, kama umesikia kwamba watu wanamulika kwako, kaa kando, tumulike vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo nakuambia for free na nakushauri kama rafiki bila ubaya, kwa sababu mimi najua kabisa wewe hapana, kuna mambo ambaye haitendeki ambaye haifai kwako, na ndiposa unasikia watu wana complain. Kwa nini hawaja complain kwa watu wale wengine? Mbona wewe? Hiyo jiulize hivyo. Kama unasikia watu wamemulika energy, mbona wewe? Hiyo sio kwanza mambo ambayo yamefanyika ya kwanza. Hiyo ofisi hiyo ilikuwa na Kiraitu Murungi, akakuja Mama Triton. Usidhania kama wewe ni wa kwanza.
Kwa hivyo hii mambo tunaijua sana, na hii mambo ya abracadabra tunaifahamu vizuri. Kwa hivyo tafadhali tupatie way tuweze kufanya mambo zetu, tumulike hiyo ofisi vizuri kwa utaratibu, kwa sababu vile ambavyo mnaenda step moja, pia tubaki nyuma, tunaenda tunasonga na nyinyi. Tumesha realize kwamba tusipoamuka tuamulike vizuri, hamfanyi kazi vile ambayo anayefaa. Na kama tunamulika president tunamwambia tunakosea, kwani wewe ni nani tukunyamazie? Kama tunamulika president tunamwambia Kasongo unakosea, tunamwambia Mheshimiwa Ruto unakosea, tunamwambia huyu mheshimiwa mwingine umekosea, mbona wewe unataka tunyamaze? Kama unajua mambo yako haujaweka vizuri, nyumba yako in order, please pave way tuweze kuweka nyumba in order, alafu tuendelee. Ikiwa kama huna makosa, hakuna mtu yuko na shida na wewe, lakini kama kuna dosari, itakuwa funzo kwa wale wengine ambao wanafanya jambo kama hilo. Neno la pili, nasikia kila wakati watu wanasema.